Mukiuga
Ni katika hafla ya kuwapa msaada wa chakula wakongwe zaidi ya 500 ili wafurahie kuanza kwa mwaka mpya wa 2024 katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu.
Eni, eni, eni.
Wakfu mmoja ulijitolea na kuhakikisha kwamba wakongwe wanaukaribisha mwaka mpya kwa furaha, huku wito ukitolewa kwa wahisani kujitolea kusaidia.
Wazazi ama wazee ni watu wa maana katika jamii letu. Leo hapa tumeweza kuwapa vyakula tofauti tofauti wazee 500, na huu mradi si wa hapa Embu peke yake. Huu mradi unaendelea pande tofauti tofauti nchini, kaunti tofauti tofauti, na tunatumai ya kwamba tukisonga mbele tutaweza kupatna ama kujumuika na wafadhili wengine, ndio huu mradi huwe unaweza kuendelea.
Wakati wa hafla hiyo, jamii zilihimizwa kutowatelekeza wakongwe kwa sababu ndio wamewalea na kuweka misingi thabiti katika jamii.
Tuone ya kuwa tumehudumia wale ambao wamezeeka katika jamii zetu, kwa sababu hao ndio wametulea, ndio wameunda nchi, ndio wamefanya Kenya iwe vile ilivyo. Tusiwasahau.
Kanisa nalo limejukumika kusaidia ingawa linapata changamoto kutokana na idadi kubwa ya wanaohitaji misaada.
Kama kanisa tumejaribu vile tuwezavyo, but sometimes sababu wa wingi ya watu tunalemewa, na ninaendelea kuhimiza wale wako nao wazazi wao, kwa sababu ni watu wako na watoto, hata kama watoto wao wengine waliingia kwa madawa wakakuwa ni useless, but wale wako na uwezo, ningeomba tu wachukue hii nafasi na watunze wazazi wao, kwa sababu pia kuwatunza ni baraka.
Caro Christopher, Undugu TV.